Jina naitwa Nawida Jibunge Nawida, ni diwani wa kata ya Mwanyahina. Swala na hususani tuna changamoto kubwa sana kwenye swala la tembo. Tembo imekuwa ni changamoto kubwa, wanabomoa nyumba za wananchi, wanakula chakula mahindi na kila aina ya chakula kilichopo ndani ya maghala. Na hususani sisi kwenye kata yangu kuna kilimo cha umwagiliaji kwenye bonde la Mto Semu. Imekuwa ni changamoto, wale wananchi wanalima kwenye kilimo cha umwagiliaji, lakini tembo wanakuja wanamaliza kila kitu na wanapata hasara kubwa. Na mpaka sasa hivi familia nyingi zimeshindwa namna hata ya uendeshaji, hata hali ya hewa ilivyokuwa. Jambo jingine tena, tembo hao hao wamekatalia kwenye bwawa letu la maji la Mwanyahina, na zaidi ya tembo sio chini ya 70-80 wapo kwenye huo msitu wa bwawa la Mwanyahina, wanaishi humo humo, baadaye wanatoka wanaingia mpaka mjini, mpaka wanaingia mpaka stendi ya mabasi wanafika. Sasa changamoto tembo limekuwa ni tishio kwa wananchi, hususan wakati ya Mwanyahina na Meatu nzima. Na tayari mwezi wa 9 kulikuwa na vifo cha kijana mmoja wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 6 katika bonde la Mto Semu, aliyekuwa anachochea moto ajili ya kama ulinzi, lakini wakakutana na yule tembo alipoteza maisha, kijana wa umri wa miaka 14.
Hali ya bwawa la maji ambayo ni chanzo kikuu cha maji katika mji wa Mwanhuzi ikoje kwa sasa?
Sasa hivi hali ni mbaya kwa sababu hata yale maji yamekuwa ni tope, wakiingia wanaingia mpaka wanaingia mle ndani. Sio hawazami, lakini sasa wanaingia wanachezea yale maji yanakuwa yani ni tope. Ombi langu la serikali wajue namna gani Wizara ya Maliasili wafanye utaratibu angalau kuwatoa kwenye hilo bwawa warudi mpaka kwenye ile hifadhi ya Maswa Game Reserve. Maana sasa hivi pale wako katikati ya familia kwa makazi ya watu, na serikali sasa ione sasa jukumu gani waje watoe wale tembo angalau warudi kwenye sehemu ya Maswa Game Reserve.
Katika kata yangu ya Sakasaka, tembo ni janga ambalo limesababisha vifo vya watu wawili kwa mwaka huu, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa mama mmoja alishambuliwa na tembo na kupoteza maisha, na awamu ya pili kijana mmoja alishambuliwa na tembo na kupoteza maisha. Hivyo basi, katika harakati zote zinazofanyika kwa ajili ya kuzuia hili suala la tembo, bado tunafanya ushirikiano wa hali ya juu ili tuone namna gani tunadhibiti hili tatizo la tembo. Hivi juzi tulikuwa na kikao na watu wa hifadhi ya wanyamapori TAWA, ambao walitupa mbinu ambazo zinaweza zikasaidia namna ya kulinda wananchi wetu na vyakula vyao kwa janga hili la tembo. Tunachohitaji kifanyike ni kwamba serikali iendelee kutoa maelekezo na mafundisho ambayo yanaweza yakasaidia wananchi kujikinga na wanyama hawa wakali, na vile vile tunahitaji, kuna kitu ambacho tumezungumza, tunahitaji kuna kifuta jasho pamoja na kifuta machozi ambacho kinatolewa kwa madhara yanayosababishwa na tembo. Sheria inayoruhusu watu hao wapewe kifuta jasho ni kiasi kidogo sana ukilinganisha na kwamba mtu anapoharibiwa ekari yake kwa mazao analipwa shilingi 25,000, kitu ambacho hakimsaidii mkulima. Hivyo tunahitaji kupaza sauti zetu ili hili liangaliwe na sheria hizo zirekebishwe upya.
Kwenye halmashauri ya wilaya Meatu ni moja ya halmashauri ambazo zinakumbwa na janga la tembo kwa kiwango kikubwa. Janga la tembo limekuwa ni changamoto kubwa kwenye zaidi ya kata 13, lakini vijiji zaidi ya 60 kwa sasa vinaathirika na janga hili. Kumekuwa na uvamizi wa tembo ambao unasababisha uharibifu wa makazi, lakini vile vile kusababisha ukilema maisha ya watu. Kwa takriban kwa mwezi mmoja tumepokea vifo zaidi ya 3, wananchi ambao wameuliwa na tembo kwenye vijiji vya Sakasaka, kwenye kijiji cha Mbuga ya Banya na maeneo mengine. Kwa hiyo janga hili ni kubwa, na mpaka saa hizi janga hili limepelekea hata ukosefu wa maji kwenye mji wa Mwanhuzi. Chanzo cha maji cha Mwanhuzi ni chanzo ambacho kiko kwenye eneo ambalo ni eneo la liko nje ya mita 500. Chanzo hiki kimevamiwa na tembo kwa sababu kuna hifadhi ambayo kuna miti ambayo imeota kwenye maeneo hayo ambapo tembo wale wamepiga kambi kwenye eneo lile. Kwa hiyo wanakuwa kwenye kile chanzo muda wote. Kwa hiyo mpaka maji ambayo wanatumia watu zaidi ya 60,000 kwenye mji wa Mwanhuzi, ni kwamba maji haya yameharibiwa kwa kiasi kikubwa. Badala yake yamekuwa ni matope, lakini vile vile wananchi hawa vyakula vyao vimeliwa. Basi tuombe serikali angalau ione namna ya kuwasaidia wananchi walioko kwenye maeneo yanayozungukwa na hifadhi, kuwapatia chakula.
Angalau iwasaidie kwa sababu wameingiziwa bajeti ambayo haikuwepo.
Mimi kwa majina ninaitwa Dakawa Msoleni, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Meatu. Unachosema ni kweli. Mji wetu wa Mwanuzi kimsingi una changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji, na upatikanaji wa maji huu kutokana nafikiri pia na mazingira yenyewe. Kama ambavyo unafahamu mazingira yetu ni makame mno, na pamoja na ukame huo hatuna mto wa kudumu, yani kwamba mito huku ni ya misimu. Tunategemea bwawa moja, bwawa la Mwanyahina ndio hilo ambalo linasambaza maji kwenye mji wetu. Na bwawa hilo kipindi kama hiki cha ukame, wanyama wanatoka kwenye hizi game reserve, kwenye hizi mbuga ambazo zinahifadhi wanyama. Kwa mfano kuna Maswa Game Reserve, Serengeti, lakini sehemu nyingine ya makao. Kwa hiyo katika harakati za kutafuta maji ndio wanakuja kwenye hilo bwawa la Mwanyahina hapa Mwanuzi. Sasa kwa kawaida kiumbe kikishapata maji nitafute na chakula pia. Sasa kama ambavyo mnafahamu sasa hivi ni ukame, hakuna mazao yote ambayo yanapatikana huko. Kwa hiyo sasa tembo analazimika kuingia kwenye makazi ya watu kwa ajili ya kutafuta chakula. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanapelekea, wanaingia kwenye nyumba za watu huko vijijini, wanavunja, wanachukua, wanakula chakula kilichomo ndani. Lakini pia sasa hivi tembo wamekuwa wanafika mpaka hapa mjini, wanafika mpaka sokoni na maeneo ya stendi hapa mjini kwa ajili ya kutafuta chakula. Lakini tumejitumia jitihada mbalimbali kama halmashauri kuhakikisha tembo wanaswagwa, wanarudishwa kwenye maeneo ya hifadhi. Lakini ni changamoto, lakini halmashauri tumejipanga, tumeweka mkakati wa kuweza kuendelea kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya kukabiliana na tembo. Lakini pia tumetenga gari maalum, ni hard top pickup, kwa ajili ya kusaidia kuswaga tembo. Kwa hiyo akiingia basi mtaalamu wetu wa wanyama, yani game officer, anachukua hiyo gari, wanaswaga hao wanyama mpaka kwenye sehemu ya hifadhi, then wanarudi, kwa sababu kama ambavyo unafahamu wanyama ni nyara za serikali, kwa hiyo huruhusiwi kuwadhuru.